Wengi walijikita tu kwenye kucheza, kupossess na kutengeneza nafasi ambazo zilikuwa ngumu, naweza kusema hivyo. Mpaka sasa hivi hata ukiniuliza nafasi gani ilikuwa ya wazi sana kwa timu zote mbili, inawezekana nikakosa majibu, lakini nafikiri timu zote zilikuwa zinacheza tu kawaida na zimebalance sana.
Siku mpaka siku zinavyozidi kwenda ni kama Yanga wanazidi kushuka kiwango. Pengine unahisi shida kwa itakuwa ni kitu gani?
Kuna maeneo mawili, kuna namna ya kuapproach match to match, alafu kuna performance. Ukifanya comparison ya numbers, wale waumini wa numbers, utaona Yanga msimu huu amekusanya alama nyingi kwenye idadi ya mechi kama hizi kuliko msimu uliopita. Lakini ukija kwenye comparison ya performance, kile ambacho tunakiona kiuchezaji, kuna kitu ambacho kimepungua hasa kwenye hizi mechi kubwa. Ukiangalia leo Yanga dakika ya kwanza mpaka dakika 33 Yanga hakuwa ameshambulia kabisa golini kwa Azam. Amekuja kushambulia dakika 33 mpaka dakika ya 40. Baada ya kushambulia pale akapumzika, dakika 43 tena akashambulia tena, lakini baada ya hapo kipindi cha pili ameshambulia dakika 63 mpaka dakika ya 70. Baada ya hapo hakukuwa active zaidi ya hizi dakika mbili za mwisho kabla ya zile za mwamuzi ndo alionekana kushambulia, ndo likatokea ile concussion ya Dube na whatever, lakini in fact hakukuwa na mashambulizi mengi sana. Sasa inawezekana kuna vitu viwili hapo. Inawezekana Yanga kwenye mechi hizi kubwa wanacheza kwa kujilinda sana ama wanakuwa waoga, sijui, lakini kitu ambacho kinaweza kaonekana ni kwamba mwalimu anahitajika kufanya kazi ya ziada kuscrew performance hii, kwa sababu kama utaendelea kucheza hivi dhidi ya Azam unacheza low block, na kwenye muda mchache ambao Yanga walishambulia golini kwa Azam walionekana pengine wanaweza kashambulia wakawa hatari kuliko zile mara nyingi ambazo Azam wamepossess sana mpira leo, lakini level ile ya kushinda ama level ya kupata matokeo nafikiri ilihitaji zaidi ubora wa Young Africans zaidi ya ule ambao wameonekana leo.
Kwa hiyo huo ni ukweli mtupu kwamba mwalimu anaingia kujilinda kuliko kushambulia.
Absolute, yani hiyo inahitaji sasa uwe huna uwezo hata wa kujisimamia kuvuka barabara ndo utapinga, lakini mechi hii ya Simba Yanga walizuia sana, the same hata kwa mechi ya leo Yanga wamezuia sana. Sasa sijajua kama ni mpango kazi wa mwalimu kuzuia ama ni wachezaji wenyewe ndo ambao utekelezaji wa mbinu ya mwalimu unakuwa mgumu. Yeah.
Pengine unafikiri wanawini wapi Azam FC kuwawini hasa hawa majanti wawili wa ligi kuu soka Tanzania bara wanaonekana kuwa na viwango vizuri hivi karibu?
Nafikiri ni confidence tu, kwa sababu kama una nafasi ya kupossess mpira unaweza ukapossess kwa kiwango kile. Ilichobaki ilikuwa ni namna gani unavyokuwa mbunifu, lakini Azam pamoja na kupossess mpira kwa kiwango kikubwa, ungeuliza goli la Azam litatokea kwa nani ama litatokea wapi, nafasi gani ambayo Azam ameitengeneza nafasi rahisi, bado ilikuwa ni changamoto. Nafikiri mwalimu pia Florent Ibenge atakuwa amestruggle namna ya kuwafanya, kwa sababu kwa mfano alivyoingia Jean Jacques Ngita, sina kumbukumbu kama kuna movement yoyote ambayo ameipelekea ambayo pengine ingeweza kubadilisha kabisa mchezo. Kwa mfano leo ukiuliza nafasi gani ambayo Azam angepata goli, utasema labda ni ule mpira wa kuchip in mrefu aliopiga Faisal, si ndio? Lakini kinyume na hapo huoni nafasi clear ambazo zilikuwa zinatengenezwa ambazo unaweza kusema hasa hapa tumlaumu striker. Yaani kila timu ilikuwa inacheza na ilivyofika dakika kama ya 79 kila mtu ilikuwa aheri hata sare, matokeo ya aheri hata sare yalikuwa yanaonekana.
Ngita anaikaba timu.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu si kila siku ataperform kwa nafasi yake, unategemea zaidi goli, lakini mipira mingapi ambayo amelishwa ambayo tunaweza tukamlaumu kwa sababu alivyokuja kusimama alisimama kama mtu ambaye anasubiri mpira wa kulishwa, lakini mpira gani ambao amelishwa ambao tunaweza tukamlaumu hata mmoja tu? Utakubaliana na mimi, hamna. Kwa hiyo sioni maajabu yoyote ambayo tungeweza kusema tunatarajia makubwa sana. Kama lingetokea goli it's okay, ni football, lakini mechi hii pengine kwa lugha ya kimtaani wanasema ingechezwa hata dakika 120 goli lilishakuwa gumu hapo.
Faisal Salum anaonekana kuwa ni mchezaji gumzo sana kwenye hii michezo mikubwa. Pengine ni mchezaji wa namna gani na unamuona wapi kwa kiwango chake?
Leo tukianza kwa
Yes, huyo ni UPETE, mchambuzi.